Ambao wanafanya zile kazi za dunia hii ambazo ni kinyume cha mapenzi ya Bwana, nao wanajua kufanya kazi zao vizuri. Unaona ya kwamba kama ni msichana, ukienda kule town hata saa hii tawapata wasichana ambao wamevaa mini skirt, wamevaa nguo ambazo ni za kuonyeshana wao ni akina nani. Praise the name of the Lord. Na sisi tukipita kule, wanaume kama hamjui, wanatuambia "Sss." Praise the name of the Lord. Na anakuita, anaweza atakwambia kuja, eh? Na anakuambia kwamba ninakutaka tuende na huku juu. Wanakaanga mahali ambapo kuna mastairs, mnapanda na huko na wao. Bwana apewe sifa. Sasa unaona ya kwamba hauwezi ukapata ya kwamba mtu amevaa kinguo kirefu na anafanya hizo kazi. Na sisi kwa sababu tunamhitaji Mungu, lazima tujue jinsi ya kukaa na jinsi hata ya kuongea. Sijui kana kwamba unajua hata ulimi wako wenyewe unaweza ukazuilia ukamuona Mungu wewe. Ulimi wako mwenyewe unaweza ukazuilia ukamuona Mungu, na haswa kama maisha yako ushawaipitia katika mambo mazito na magumu, unaweza ukawa kuna neno uliloliongea likayafunga maisha yako, likazuilia Mungu afanye kazi katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Unaweza ukawa kuna wakati ambao ulipitia hali fulani na ukaomba maombi kwa sababu ya pain, uchungu wa moyo wako. Maana wakati mwingine tunaongozwa na pain, tunaomba maombi yasiyofaa, na ni kwa sababu ya uchungu ama mtu amekukosea, unamuombea maombi machafu, maombi mabaya, mpaka unaambia Mungu avunje, vunja mguu. Sawa. Ni kuanzia 70, kuanzia 18 kwenda hivyo. Kitabu kinaitwa Judges, Judges 18, na uende usome ukiendelea hivyo. Katika wana wa Israel, Bible inasema ya kwamba walikuwa makabila 12, walikuwa 12 tribes za wana wa Israeli. Na wakati mmoja kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kule katika nchi hiyo, Na alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini walikosana na mke wake, na mke wake akarudi kwao. Ta imagine andumia kura manjirie kura ona Jesu atarioka. Bwana apewe sifa. Na watu kukosana. Kwa hivyo watu mnapokosana usione kama hili ni jambo ambalo ni ngeni. Hili lilianza hata kabla. Praise the name of the Lord. By the way, ni vizuri hata uelewe ya kwamba hata Sara hakufa akiwa kwake, alikuwa ametoroka na amerudi kwao. Sara wa Ibrahimu alikufia kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hakukufia kwa Ibrahimu, alikufia kwao. Hata Ibrahimu ni ripoti ilikuwa inampata ya kwamba mke wako aliaga. Na kwa hivyo Ibrahimu akaenda huko na akasema hatabeba maiti, akanunua shamba na akaweza kumzika huko. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ya kifamilia, naongea haya mambo kwa sababu ya nini? Mimi nataka umuone Mungu. Na licha ya hali zote usimuone shetani, nataka wewe umuone nani? Mungu. Na chochote kinaweza zuilia Mungu aonekane in your life, hicho kitu usikubali kisimame mbele yako, kiondoe ndio uweze kumuona Mungu. Bwana apewe sifa. Sasa hili kabila la Israel, kabila moja, huyu mtu alipopotea alienda kumwendea kwao nyumbani. Akaenda kumwendea mpaka kwao nyumbani. Alipofika akapata wazazi wake. Wazazi wake walipenda sana kijana, lakini msichana huyu alikuwa ni mtu ambaye labda akiongeleshwa asikii, I don't know vile kulikuwa kunaenda. Nataka nikuonyeshe ni vizuri kumwachia Mungu kizazi akulipishie. Tuko pamoja? Haya, wakati ambao wana wa hao watu alimuendea, Bible inasema walikaa siku chache, maana ilikuwa inafika asubuhi, baba yao anawaambia nataka niwachijie mkule, nataka tukae na nyinyi. Wanakaakaa, alafu anawaambia laleni huku kwetu, laleni hata leo, laleni hata kesho. Walikaa huko I think siku tatu. Siku ya nne, na nimesema usome Judges 18 kuendelea hivyo. Siku ya nne wakasema ya kwamba lazima sasa waende, na wakatoka. Lakini kwa sababu walichelewa kutoka, neno linasema ya kwamba walipokuwa njiani giza ikaingia. Wakaamua ya kwamba waingie kwa neighbors walale. Lakini wale neighbors bado ni kabila la Israeli. Tuko pamoja? Lea mwendo wa Ngai. Kabila la Israeli kusema nini? Ni ndugu zao na ni dada zao. Ni watu ambao ni wa kabila moja, ni watu ambao ni wa taifa moja, ni wa Kenya kama sisi. Lakini neno linasema ya kwamba wale watu walikuwa watu watukutu, watu ambao ni wachafu wa mawazo, watu ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo walipoona ya kwamba kuna watu wameingia kuomba mahali walale, usiku huo hiyo nyumba ikazungukwa na watu. Walipozunguka wakasema ya kwamba ni wanaume tupu. Wakasema ya kwamba yule mwanaume aliyeingia huku ndiye tunataka. Bwana asifiwe. Wakaulizwa kwa nini mnamtaka? Wakasema ya kwamba huyo mwanaume tunataka kulala na yeye. Na walikuwa wanaume wengi sana. Sasa mwenye nyumba akawasihi sana, akawaambia, please, nawaomba msifanye matendo kama haya, msifanye dhambi kama hiyo. Na akawaomba sana, akawaambia afadhali mchukue mke wake. Nataka nikuonyeshe uachie Mungu mambo yako. Bwana asifiwe. Sasa ndio walichukua huyo mwanamke. Bible inasema ya kwamba wakamtumia usiku mzima. Asubuhi yake yule mama akazidiwa na akafa. Alipokufa walimkatakata vipande 12. Unanishika vizuri? Vipande 12. Wakaenda kila kipande wakarushia kabila hii, kabila hii, kabila hii, ndio wajue ya kwamba wale ndugu zao wamefanya kitendo kichafu sana na kibaya sana, wawasaidie kwenda kulipisha kizazi. Basi wakaenda wakakaa wakajipanga, kasema sasa twende tukalipishe kizazi. Walipoenda, na ni wao wamekosewa, ni mtu wao ameuliwa, walipigwa na wakauliwa watu wengi sana. Praise the name of the Lord. Wakaenda mbele za Mungu wakamuuliza Mungu, kwani hatuna haki ya kujilipishia kizazi? Wakamwambia Bwana, tupatie nguvu twende tumalize hilo kabila. Na wakatoka tena mara ya pili, wauliuliwa. Walipigwa na wakauliwa sana. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukaona ya kwamba wewe ndio uko na light. Tuko pamoja?
Lakini mbele ya macho ya Mungu, Mungu haoni ya kwamba uko na right ya kwenda kujilipishia. Anaona ya kwamba ni vizuri umwachie kizazi, yeye akulipishie. Amen. Walipopigwa mara ya tatu, ndio walikaa chini wakaulizana, sasa kwa nini Mungu anatuachilia? Siku hiyo wakasema wacha tufanye fasting na tutoe sacrifice. Wakafanya fasting na wakatoa sacrifice. Praise the name of the Lord. Walipoenda vitani, wale watu kwa maana walikuwa wamezoea kuwaua, walikuja kama kawaida, lakini siku hiyo waliuliwa karibu wanaume wote wale walikuwa katika nchi hiyo na wale walifanya hizo vitendo wakauliwa mpaka Israel wakawahurumia, wakasema hapana, tusiwaue tena. Alafu wakasema ya kwamba msichana wote wa hilo kabila asiwahi olewa na wana wa Israeli. Kwa hiyo wakabaki wa mama tupu na wasichana, na wakakosa wanaume wa kuwaoa. Tuko pamoja? Bwana apewe sifa. Every time in your life, my friend, kile ninakuomba ni ya kwamba usiwahi chukua hatua ati umeenda kujilipishia kwa sababu mtu alifanya, mtu alikutukana, ndio maana unataka kuchukua hatua. Mimi ningekuomba ya kwamba achia Mungu akulipishie kizazi. Usije ukaenda hasara kuliko ile ulikuwa umeenda. Usije ukajipata ya kwamba yani ulikuwa umesukumwa, lakini kwa sababu ya kuchukua hatua ya kujilipishia ujipate ya kwamba wewe ndio uko chini, na Mungu aitwe aendelee kuitwa Mungu, maana Mungu hatabadilika kwa sababu umepigwa. Mungu hatabadilika kwa sababu ya kwamba adui yako amekushinda nguvu. Hapana, atabaki kuwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo mambo ya kulipisha kizazi wachia Mungu. Alafu utafutie moyo wako amani, tafutie moyo wako furaha, tafutie moyo wako nini? Ushindi. Praise the name of the Lord. Mwambie Mungu ya kwamba hata kama hii njia imefungika, Mungu uko na njia nyingine, nionyeshe njia nyingine ya mafanikio. Wacha kulaani boss kwa sababu amekuvuta kazi, kisema ya kwamba biashara zake zichomeke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na wengine saa hii wanafurahia kwa sababu kuna magoons ambazo bao walikuweko wakaataki biashara za watu. Sasa wale waliovutwa kazi wanasema wacha aone hivyo. Bwana asifiwe. Wengine wanaenjoy kwa sababu kuna mtu ambaye ameona ubaya mahali. Lakini Bible inatuambia namna gani? Adui yako, adui yako wakati ambao atakosa maji ama akose chakula, wewe na ni adui unaambiwa umpatie chakula na maji. Amen. Na Bible tena inasema ya kwamba wakati atajikwaa aanguke, usimchekelee, kwa maana ukicheka Mungu atakasirika na wewe ujikwae. Ta imagine uguo niguo Ngai arauga. Kwa hivyo kile tunahitaji ni ukomavu, ukomavu wa kiroho, ukomavu wa kimaisha, ukomavu katika Injili, ili tukaelewe ya kwamba yale mambo yote tunapitia yasije yakatuyubayubisha, yasije yakatutingisha. Wacha tusimame na tusonge mbele licha ya hali zote. Wacha tumwabudu Mungu na tumuinue licha ya hali zote. Wacha tusimame wima licha ya hali zote. Tumwachie Mungu apigane na wao. Amen. Praise the name of the Lord. Na sisi tukaendelee kuona mkono wake. Mwathani agocwo. Hebu nikupatie neno lingine hapa likusaidie. Wakati Jehoshaphat alizungukwa na maadui katika Second Chronicles, wakati alizungukwa na maadui ili wapigane na yeye, na walikuwa wamemzunguka kila upande. Bwana asifiwe. Mungu alimwambiaje Jehoshaphat? Akamwambia Jehoshaphat, ni Second Chronicles 20 uanzie 20, inasema ya kwamba aliposimama akawaambia kwamba tumwamini Mungu, tuwaamini manabii na tutafanikiwa. Bwana asifiwe. Alafu Mungu akamwambia kwamba Jehoshaphat, usipigane vita, wewe nataka uniplace. Hallelujah. Imagine wakati maadui wamekuzunguka, Mungu anatakaga umpraise. Amen. Neno linasema verse number 21. Verse number 21, Makao tuwekee 21, inasema ya kwamba naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakao mwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Praise the name of the Lord.
Wakati maadui wamekuzunguka, Mungu anataka umsifu, na kitu kingine anataka ni ujisafishe wewe mwenyewe, repent your sins. Wacha kuona yule mwingine ndiye mwenye dhambi. Labda huyo mtu ambaye unaona amekukosea sana ni Mungu alimtuma ili aone mahali wewe umefika. Praise the name of the Lord. Maana kama wale ambao sana sana tunataka kutumiwa na Mungu, wale tunataka kubeba anointing, Mungu atatumia watu kwa ajili ya kutaka kujua tumefika wapi, ili aonekana kwamba ataachilia anointing yake juu ya maisha yetu ama hataiachilia. Kwa hivyo lazima tuingie katika mitihani ndio Mungu ajue tumefika wapi. Na watakao tukosea wakati mwingine ni watu wa karibu sana na sisi. Watakao tukwaza ni watu wa karibu sana na sisi, ni ndugu na dada zetu, ni familia zetu. Praise the name of the Lord. Ni mume au ni mke wako, ili Mungu aone umefika wapi. Kwa hivyo usianguke mtihani. Praise the name of the Lord. Focus. Msifu Bwana, muinue Bwana, mwambie Bwana nitakaze ili niweze kufikia baraka yangu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Sasa walipoanza kumsifu Bwana, hebu angalia vile inasema, nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka wavizio juu ya Waamoni na Moabu na wa mlima Seiri, walipokuja kushambulia Yuda, nao wakapigwa. Aha. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwashambulia wenyeji wa mlima Seiri, kuwaulia bali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakaanza tusome hiyo ya mwisho na wewe, wakaanza. Amen. Hivyo ndivyo praise inavyofanya. Wakati unamwachia Mungu apigane vita vyako, wale walikuwa napigana na wewe watageukana wao kwa wenyewe, wataanza kupigana wao kwa wao, na watauana wao kwa wao. Hii vita hata itakukaribia. Praise the name of the Lord. For that it is my prayer, my sister, my brother, wachia Mungu vita vyako. Mwambie Baba, nimekuachia vita vyangu Baba, nipiganie. Amen. Ndio, nina uchungu ndani ya moyo wangu, kwa maana kwa nini akanifanyia hivyo? Kwa nini akaongea hivyo juu yangu? Kwa nini akatenda hivyo juu yangu? Lakini mwambie Bwana, wewe ndiye unajua sababu ya yale ninayo yapitia. Praise the name of the Lord. Na uweze kumwachia Mungu mambo yako. Hebu uone, ukimwachia Mungu mambo yako, wakimaliza kuuana, wewe kazi yako ni nini after kupraise? Hata Yuda walipofika mnara wa ulinzi wa jangwani, wakalitizama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa nini? Maiti. Praise the name of the Lord. Wakati huo wewe unasifu Mungu, wakati huo wewe una worship. Praise the name of the Lord. Wakati huo ndio naye Mungu anapigana na maadui wako na anawapatia confusion, wanaanza kupigana wao kwa wao. Na walipofika hapo, baada ya kumaliza place, wakati walifika hapo, walipata jeshi lote limekuwa nini? Maiti. Amen. Walianguka nchi, wala hapana aliyeokoka, maadui wote wako. Praise the name of the Lord. Ũngĩenda Ngai anine thũ ciaku na ihenya, we kuwa mwana praise. Amen. Worship God. Mwambie Bwana, uliyepigania David nipiganie. Amen. Uliyepigania Mordekai, uliyepigania Wayahudi, Baba nipiganie. Uliyepigania Jacob, Baba nipiganie. Yaani wewe kazi yako ni kumwambia Bwana, nimekuachia hiyo, nimekuachia hiyo, na wewe songa mbele na Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika hii safari usiwahi jilipishia kizazi. Bwana apewe sifa. Na unapoenda kuomba, usimwambie Bwana avuje mtu miguu. Amen. Ama macho ipotee, ama agojeke, ama avutwe kazi. Hapana, mwambie Mungu ya kwamba nimekuachia wewe, ndiye unajua vile utafanya na yeye. Mimi nipe nguvu na unipe uwezo wa kusonga mbele. Praise the name of the Lord. Twende katika Matthew 18 ili tusafiri kidogo nayo, na Mimi ninataka tumuone nani? Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Tuendelee na hiyo. Inasema ya kwamba saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ha? Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Kaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. Aha. Akasema, amin nawaambia, msipoogoka na kuwa kama mtoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Aha, tuendelee. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Wanafunzi unajua wote waliitwa na Yesu. Na wakati walikuwa wamekaa na Yesu, hawakuwa wanajua ni nani mkubwa wao na ni nani mkubwa kwao. Na kwa sababu walikuwa nasikia Yesu ni mfalme. Praise the name of the Lord. Walitaka kujua sasa deputy ni nani? Ni nani ambaye ni mdogo wa Yesu? Ni nani ambaye atakuwa mkubwa sana kwa ufalme huu wa mbinguni? Kwa maana mawazo ya kwamba wakati unakuja sasa atakayekuwa mkubwa ni nani? Nani huyu atakuwa deputy? Nani atakalia hiyo kiti ya prime minister? Nani atakalia hiyo kiti? Yesu akawaambia, katika ufalme wangu ni atakayenyenyekea kama mtoto. Praise the name of the Lord. Kama mtoto. Na Bible inasema ni kama mtoto mdogo, kama mtoto mdogo. Kwa nini tunaongea juu ya mtoto mdogo? Maana mtoto mdogo hawezi kujilipishia kizazi. Ukimdhuru ama mfanyie mambo yote, mtoto unyamaza tu. Praise the name of the Lord. Na kuna watoto wengine ambao wananyamaza, lakini ile grudge inakaa ndani ya mioyo yao, na wanasema kubwa na mtoto hutupilia mambo. Wakati mwingine ninaonanga hata kule, maana nina watoto sana, lakini Mama Esther, Bwana asifiwe, na kiboko mwingine ameniambia ndio nacho kwamba amemchapa mtoto, Bwana asifiwe, lakini baada ya dakika chache unaona mtoto ametupilia, amesahau na amerudi kwa mama yake. Bwana asifiwe. Sivyo ndivyo mtoto alivyo. Kwa hivyo mtoto ni mtu wa kutupilia mambo. Usibebe mizigo. Mungu anataka usibebe mizigo. Uwe mtu ambaye utakuwa free ili uweze kuserve God. Na haya magonjwa yanapata watu kwa sababu ya kubebanisha mizigo. Hayo magonjwa ya kuondokee. Praise the name of the Lord. Maana tuna watu ambao wameokoka lakini ni wagonjwa. Wengine ni wagonjwa wa mioyo, wengine ni wagonjwa wa mawazo, wengine ni wagonjwa. Praise the name of the Lord. Hawawezi wakatumikia Bwana kwa maana kuna mtu ambaye aliwaduga shindano ya virus. Amen. Labda aliwaambia hivi na hivi. Niliwaambia siku moja ya kwamba kuna mzee mmoja wa hii church aliamua akasema atakuwa wa praise and worship team, na akatokea hapa aimbe. Lakini wakati alitokea, amen, akashika microphone hivyo. Wakati alikuwa na anaimba, sasa wakati alimaliza aliulizwa na wale wengine, sasa kuimba unaweza imba, lakini mic kwani ulikuwa unataka kuimeza?
Bwana asifiwe. Ati alikuwa anashika mic kama ni kitu anataka kukula. Hilo jambo tu lilizuilia huyo mzee hakurudi tena kwa madhabahu. Maana alisema kama wanaona nitakula microphone waende waibe wao ambao hatakula mic. Sasa kitu kidogo tu kimekuzuilia kuyafanya mapenzi ya Bwana. Kitu kidogo tu kimefanya ugonjeke mawazo, ugonjeke moyo. Na watu, tabia za watu ni hizo. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu salimia mwenzako, mwambie hata yale hujasikia. Bwana asifiwe. Mwambie watu washaongea, ni wewe hujajua. Bwana apewe sifa. Yule ulisikia ameongea, amen, na yale ambayo haukujua ni kwa sababu haukuwa na ripota wa kukufikishia vile walisema. Lakini walisema. Hata mimi kuna kitu nilisema, ni vile hujajua. Maana tumeumbwa hivyo kusema. Hata wakati ambao shetani alifika mbele za Bwana, ujue hata Mungu alituumba kama yeye. Alianza kuuliza shetani, umemuona Ayubu huko duniani? Si amesema? Kaanza kumwambia mambo ya Ayubu vile alivyo. Kamwambia Ayubu ako hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo watu wameumbwa kusema, na tunasema, na usituzuilie tuseme. Wacha tuseme vile tuliona, vile tulisikia. Bwana apewe sifa. Amen. Huyo mtoto waangaliwe ama atoke nje kidogo ndio atulie. Bwana apewe sifa. Salimia mwenzako, mwambie he, tutasema. Mwambie hata leo tutasema vile umevaa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi ningewaambia kwamba siku ya leo achia Mungu alipishe nini? Kizazi. Alafu tuwe kama watoto wadogo. Mtoto mdogo nini anafanya? Kutupilia mambo. Usiyabebe. Ndio Mungu aendelee kukuinua na uwe mkuu. Watu wote ambao wanataka kuinuka, praise the name of the Lord. Hata kimaisha, hata kihuduma, hata kisiasa, lazima uamue kutukanwa na watu. Na watu waongee vyovyote wataongea. Bwana apewe sifa. Mimi zamani sikuwa nafikiria watu wanaweza wakanisengenya na vile nawaombea. Na vile ninajaribu vyovyote niwezavyo. Hata wakati mwingine ni huanga, hata zamani nilikuwa nina make sure mwezi uwezi ukaisha kabla sijapikia watu wa Mungu tunakula pamoja. Mali yangu niliwapa. Hey, lakini wakati mmoja Mungu akasaidia tu katika kanisa letu la Holiness kukawa na reporters. Bwana asifiwe. Ushawaisikia reporter ambaye anasema leo tunashukuru Mungu Mombasa Road haikuwa na accident? Ushaisikia kwa taarifa ya habari? Na Nakuru ushawaisikia wakisema leo hakukuwa na accident? Wanatangaza tu wakati accident imetokea. Yaani wanatafuta tu kitu kibaya, hawatafuti mambo mazuri. Ha? Hawawezi wakaja kanisa kama hii wakati nahubiri ujumbe kama huu waupeleke. Lakini wacha hii kanisa iwe na furugo. Wasikie na huko, hey, Holiness kumewaka moto. Utawaona hapa na ma TV yao na makamera. Bwana asifiwe. Utawaona hata wakihoji watu na moto imetokea namna gani? Kumeanza namna gani? Utawaona. Kwa hivyo kukawa na mariporters. Ile habari waliniletea. Amen. Ilifanya nigojeke. Nikawa na ugonjwa wa asas. Ile habari waliniletea, siku moja niliamua kuacha hii church na ilikuwa na members 200. Nikaamua nitaenda Mombasa na nislim niwe Muislamu, Bwana asifiwe, na nibadilishe hata jina, na nikasema hata nikifika huko nitaoa tena. Mama Esther akae na hiyo kanisa na akae na vitu zote. Na nikaamua na nikaenda. Nilipofika town nikafikiria niingie kwa ibada huko kwa Pastor Ng'ang'a. Hapo ndipo nilipatana na neno la Mungu. Mungu akaniambia kwamba Muiruri, unapotea kwa sababu watu wanaongea. Ni Bishop Ng'ang'a alitumiwa na Mungu. Kaniambia kwamba hii ni chakula ya mtu yeyote ako kwenye safari ya mbinguni. Wakusengenye, wakusingizie, na hata wakati mwingine upigwe. Na akaniambia hata wakati mwingine unafaa uwekwe kwa gereza kwa sababu ya hii injili. Wakati nisikia sijapigwa, sijawekwa kwa gereza, Kamwambia Mungu, my God. Kwa hivyo hata nimebakisha. Nilikuwa ninaona kama niko mwisho, kwa hivyo nimebakisha. Nilimwambia Bwana, from today sitawahi sikiza maneno ya wanadamu. Praise the name of the Lord. Na zile dawa zote nilikuwa nimepewa za ashes na nikafugiwa chakula mingi sana, nilitupa hizo dawa na nikamwambia from today giza. Bwana apewe sifa. Nitafocus na nitakuachia unilipishie kizazi. Na nikamwambia Bwana, na sitawahi hubiri na mtu. Unajua kuna watu ambao ukimkosea atahubiri na wewe. Niliambia Mungu sitawahi hubiri na mtu, nitahubiri injili ya Kristo na niachie watu vile watasema. Hata leo, hata nyinyi nimewaachia vile mnataka kusema. Talk. Praise the name of the Lord. Lakini hiyo haiwezi kanizuilia siku ya kesho nisimame kwenye madhabahu. Nilifanya uamuzi na moyo wangu, nitaifanya kazi yangu, naye yule anayenipinga aifanye kazi yake, kila mmoja atalipwa mshahara wake. Bwana asifiwe. Na nikaambia Bwana, sitawahi ingililia kazi ya mtu. Hapana. Praise the name of the Lord. Nitaifanya yangu na sitakubali kuingililia kazi ya mtu. Kama mtu ameitwa akiwa adui yangu, sitambadilisha awe rafiki. Atabakia hivyo na atalipwa kwa sababu ya hiyo. Na alinisukuma, alinisaidia. Unajua, ukijua uko na maadui wengi, ndio utaongeza maombi. Watu wengi mnaona ni waombaji sana, chunguza, amepakana na mrogi. Amen. Watu wengi wanapenda sana kuomba, wanasumbuliwa na kuna kitu ambacho inawasumbua. Lakini mtu ambaye anajua sina adui, mi niko sawa, mapesa niko nayo, oh my God. Lakini geukwa na aliye wa karibu na wewe. Bwana asifiwe. Hata utajua Heaven's Gate. Bwana asifiwe. Geukwa na watu. Watu wengi hata mnaona tunaenda na wao kwa milima, wengine ni kugeukwa hata na ume zao na wake zao. Bwana asifiwe. Nilipata mwingine anaomba. Unasikia mtu akisema ya kwamba mwadhani, mpaka lini Wambui ataninyang'anya mume wangu? Mpaka lini? Praise the name of the Lord. Si huyo ni mtu amesukumwa. Usiwahi kubali kusukumwa na kitu ikupeleke mbele za Bwana, jipeleke mwenyewe. Praise the name of the Lord. Niliambia Mungu sitawahi mimi wacha nikwambie, zamani ukiuliza Mama Esther alikuwa anapika. Nikifika hapo watu waliongea sana mchana, maripotas wakaniletea habari, nikasikia kifika nyumbani nimefura kama mlima. Alafu ninamwambia sikuli. Sio mara moja ama mara mbili ama mara tatu, nililala kama mjinga na njaa, ati watu wameongea. Hiyo ni ujinga. Maana yule ambaye ama mtu amekukwaza, imagine yeye anakula na anakunywa, na alafu akimaliza anakula fooding, na wewe uko kwa kitanda ati ni stress. Hey, stress yangu iwe ya kukula. Bwana asifiwe. Ya, nitasukumana na mambo nikikula na nikikunywa na nikiendelea na maisha, lakini sitakosa kula na kunywa kwa sababu ya wanadamu, na sitakosa kwenda kule ninaenda, na sitaenda kwa mlima kwa sababu ya mtu. Praise the name of the Lord. Nitakemea pepo nikikunywa maziwa na mayai. There is God in heaven. Na huo ndio ukomavu my sister, huo ndio ukomavu my brother, kufika kiwango cha kujua ya kwamba huyu ni mwanadamu, anaweza akanigeuka wakati wowote, anaweza akaongea lolote atakalo, lakini hatanizuilia kusonga mbele. Amen. Nikiwa nimekasirika hivyo na nikiwa na hayo magonjwa, Mungu akaniuliza, Muiruri, unataka kupendwa na watu wote uwe kama nani? Si hata mimi niko na wapinzani, si hata mimi shetani ananipinga, si unajua kuna watu hawanipendi. Mungu akanielezea, Gai, niliinua mikono nikamwambia Gai, hata sikuwa ninafikiria hivyo. Kaniambia wachawi na waganga si ni kinyume na mimi, sio ni opposition yangu. Praise the name of the Lord. Kwa nini wewe ukose opposition? Kama mtoto wangu Yesu alipata opposition mpaka ukauliwa, wewe ni nani Muiruri upendwa na watu wote? Wakati huo tulikuwa na church yetu ilikuwa na roho tatu. Mungu aliniambia vile unaona hizo roho zilivyo ndivyo mioyo ya hao watu ilivyo. Mungu akaniambia kuna wale wanakuamini kabisa, Na Mungu akaniambia kuna wale hawakuamini, hata uongee nini, hata useme ni Roho alikuzungumzia. Bwana asifiwe. Nikawa wakati mwingine nikahubiri Injili. Tulipomaliza ibada, kuna mzee alikuja kwangu akaniambia, hiyo maneno nilikuwa nimemwambia mke wangu asiambie mtu. Nikamwambia maneno gani? Hiyo yote umeongea kwa madhabahu, si mliongea na mke wangu? Bwana asifiwe. Mimi nikamwambia hata mke wako simjui. Akaniambia wacha pastor, hakuna mtu anajua hivyo umesema, ni mimi tu na my wife, na nilimwambia asiambie mtu. Bwana atukuzwe. Unajua ilibidi aite mke wake. Wakaja kwenye ofisi yangu, kaniambia kwamba yale maneno pastor alikuwa anaongea, si ni wewe ulimwambia? Kamwambia mimi hata hatujawahi patana na pastor mahali. Amen. Sasa akauliza, na amejuaje? Alijuaje hiyo mambo? Bwana apewe sifa. Hapo ndipo tulianza kumfunza kuhusu Roho wa Bwana, vile Roho wa Bwana anafunua mambo, vile Roho wa Bwana anaongea. Na haikuwa rahisi, maana alikuwa amekasirika sana kwa sababu ya mke wake kutoa si. Praise the name of the Lord. Ah, Bwana asifiwe. Ombi langu ni hili: komaa kiroho na kimaisha, ndio uweze kucarry the presence of God. Amen. Bwana asifiwe. Kabla ya anointing, my friend, kabla ya anointing, hii anointing mnaona leo nimebeba, nimeilipia gharama, na gharama zingine nimelipishwa na wale ambao tuko na wao, ndio wamenisaidia kulipa gharama, wamenisaidia kuwa vile nilivyo. Moyo wangu ulikuwa mwepesi, lakini saa hii moyo wangu ni mnene, moyo wangu ni strong. Praise the name of the Lord. Kwa sababu nilikuja kuelewa ya kwamba kile kitanisaidia kumuona Mungu ni kuovercome maneno ya watu, reporters. Bwana asifiwe. Hebu niulizie mwenzako, ushaipatana reporters? Bwana asifiwe. Mpaka wengine wanaambia mtu ya kwamba hiyo mahubiri yote pastor amehubiri leo ilikuwa ya fulani. Ta imagine kama sasa vile mmekuja, amen, na vile Mungu amewaleta nyinyi wote, ati nihubiri maneno ya huyu niachane na mioyo yenu, sio ni ujinga? Amen. Hata kuna mtu alinipigia simu after service, hakuwa amekuja church, akaniambia kwamba leo nimeambiwa kwa church ati umeongea maneno yangu yote. Bwana asifiwe. Nikamuuliza from morning until tumalize ibada nimeongea maneno yako, kwani we uko na page ngapi? Amen. Wewe ni kitabu, tunaweza fungua page ngapi tukisoma na tukiongea maneno yako? Kamwambia kastori kako ni kadogo sana, na mimi kusimama kwenye altar niongee stori zako, huo ni ujinga na sijaitwa na Mungu. Wanga nani? Wacha. Asifiwe. Mimi ni ombi langu ya kwamba Mungu atusaidie kukomaa ili tuweze kucarry the presence of God, tuweze kubeba huo uwepo wa Bwana. Ukibeba uwepo wa Bwana, wacha nikwambie, kama mimi ni mchungaji, Mungu haangalii zile kondoo nimetoa nje ziende malishoni. Praise the name of the Lord. Si anajua zake ni 200. Jioni Mungu anasimama kwenye gate ya kondoo, anahesabu zimerudi ngapi. Mungu haangalii ya kwamba umelisha ngapi, anaangalia umerudisha ngapi. Huyo ndiye mchungaji. Mchungaji ni kulinda na kuangalia namba isiende chini. Tuko pamoja?
Maana ikienda chini utafutwa kazi. Eh? Na rĩu niĩ Ngai angĩbuta wĩra rĩ, mnajua mimi nafanyiaga Mungu kazi. Licha ya kuniita na licha ya kwamba nina uzima wa milele ninatafuta, mimi ni mfanyikazi wa Jehova. Kwa hivyo Mungu anaangalia vile ninalisha kondoo zake na vile ninaziangalia. Praise the name of the Lord. Amen. Na wakati mwingine Mungu ataniuliza, kondoo namba 6 iko wapi? Nani anafaa kujibu? Si ni mimi? Praise the name of the Lord. Hebu nikuulize swali leo. Ukiajiri mtu akulishie kondoo ama mbuzi zako ama ng'ombe zako, wacha tuseme ng'ombe, alafu umpatie ng'ombe 10, jioni arudishe, ano? Jioni arudishe 7. Kesho tena umwaminie aende arudishe 5, ng'ombe 5. Bwana asifiwe. Ukimuuliza ya kwamba na kwani ng'ombe ile nyeusi ilienda wapi? Anakwambia kwamba hapana, ilifuja ikaenda kwa neighbor, nikaiua ng'ombe yangu. Ukaua kwa sababu ilikula kwa neighbor. Bwana asifiwe. Ya pili, amen, anakwambia kwamba nataka uende uniletee ile kondoo ambayo inakuaga na pembe. Bwana asifiwe. Unamwambia hapana, ile ilikuwa na pembe nilikata kwa sababu ilikuwa inagonga zile zingine. Mchunga mwenye ng'ondo atakuuliza, nani aliyekuambia ukate pembe za kondoo yangu? Tuehabwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna kondoo zingine ziko na pembe, lakini mwenyewe anajua sababu ya kuziweka, na hataki wewe kama mchungaji ukate, anataka umwambie inapiga zile zingine, ajue vile atafanya nayo. Maana usichukue hatua mpaka atakapokuambia kile utafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Tukomae katika imani kwa mlango. Na mzazi kwa sababu ana huruma. Na sasa ako pole pole. Bwana asifiwe. Nyinyi labda hamkupatana. Ha? Anakupata umelala hapo nje, umejikuja na umelala kausikizi kabisa. Anakugonga, anakwambia ingia kwa nyumba kalale. Bwana asifiwe. Unaingia kwa nyumba, alafu ukiingia anakwambia chukua hiyo chakula ukule na ulale haraka. Ha? Na za hiyo unachunwa. Eh? Bwana asifiwe. Napigwa kofi kama mbili, unakula ukilia, alafu unaenda unalala kwa nyumba. Lakini hakuna mtu, sio watoto wengi walifukuzwa na wazazi wakaenda kabisa. Hata kama analia, alililia kwa mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaomba tukiwa watoto wa Mungu, tusililie mbali na Mungu. Tukae tu hapo karibu na yeye. Hata kama kumedhuka, hata kama kwa salvation hakuna kitu unaona. Unajua sio mizimo yote ina mavuno. Bwana asifiwe.
Sio mizimo yote ina mavuno, hapana. Kuna mizimo mingine inakuanga haina mavuno. Unapata unapitia ugumu wa mambo. Bwana apewe sifa. Ugumu wa mambo na uzito wa mambo mpaka unashindwa, my God, kwani nimefanya nini mbele zako? Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Hebu salimia mwenzako, mwambie tuwe kama watoto mbele za Bwana. Tumpende tu Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya, tuendelee kidogo ndio tuweze kumaliza. Aha. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Yeyote. Bwana asifiwe. One day nilikuwa ninashangaa sana, kwa nini watu na ni wakubwa na wana miaka mingi, unaona wanafanya utoto ama wanakwazwa na tumambo tudogo sana. Na siku moja kuna mama alikuwa mshirika wa hili kanisa na alikuwa anajitoa sana. Kwanza wakati wa harusi ama tukiwa tunapika, lazima angekuwa kwa kitchen. Lakini tukimaliza kupika saa 2 hata kuja church. Nikamfuata nikamuuliza, kwa nini kila wakati unajitoa na moyo wote, lakini tukimaliza kupika na kukula saa 2 ukujagi kwa church? Ananiambia hao wamama wananikwazanga tukiwa kwa kitchen na wanaogeanga, nasikia moyo umekwazika. Bwana asifiwe. Nikamuuliza mama, ninajua mzee wake ni mlevi na anamtukana sana. Hata kuna wakati alikuwa amemgonga mguu, alikaa kwa nyumba karibu mwezi, amegongwa na mzee wake, na imagine hakutoroka kwake. Nikamuuliza, vile unatukanagwa na huyu mzee anakuita majina hiyo, unajua majina yote vile tunasemaga yote majina yote, eh? Huyo sasa tunaweza sema majina yote mabaya ni yako, eh? Yaani anaita mke wake majina yote mabaya, oh, makali. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa nikamuuliza, na kwa nini hujatoroka kwako? Unavumilia huyo mzee, unavumilia yale yote anafanya, lakini church watu wameongea, unasema wamekukwaza. Bwana atukuzwe. Mwathani agocwo. Ndio nilimwambia kwamba etagwo Wanjikũ. Nikamwambia Wanjikũ, unafaa kukomaa. Hata si kumuita mama. Huu mwili wangu wote na miaka yangu yote unichukue hivyo ndivyo nilivyo kiroho. Kiroho mimi ni mtoto mdogo, nahitaji kulelewa, nahitaji kusaidiwa. Kauliza, na vile wewe uko mnono, sababu alikuwa mnono mrefu. Kai. Yeye aliniambia yeye ni mtoto. Bwana asifiwe. Na kweli ni mtoto. Maana hata zile case alikuwa ananiletea kwa ofisi ni za mtoto. Sasa unashindwa hii kesi. Praise the name of the Lord. Wapendwa, wacheni tukomae. Alafu kitu kingine Mungu anasema juu ya kupokea.
Mwambie tu hili unalolifanya sio nzuri. Unaona kama hapa ninawaambianga ya kwamba wakati mwingine hata Sunday niliwaambia tuinue mikono. Wengine ninaona tu wameweka chini. Si ni watoto? Na mimi nawabeba tu na utoto wa. Alafu ninawaongelesha tena, ninawaambia tuinue tena, wote wanainua. Watoto wa Mungu wanafaa tu kuambiwa na kukumbushwa. Bwana asifiwe. Na unamwambia Mungu alisema kutii ni bora kuliko dhabihu. Ni vile ninakuambia inua mkono. Hebu kwanza tuone, hebu inua wewe. Tuinue mikono. Naona sasa umeinua wote. Sasa umeelewa juu ya watoto wa Mungu. Praise the name of the Lord. For that, vumilia watu, vumilia watu na wasikukwaze. Twende hiyo verse nyingine, twende tukimalizia. Bali atakaye mkosesha mmojawapo wa wadogo hawa wanaoniamini, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoshwa katika kilindi cha bahari. Unaona, ukimkosesha mmoja wa hao watoto wa Mungu, yaani we na jambo lolote litakalomkosesha, umwelekeze kwa njia isiyofaa, utawekwa hilo jiwe. Kwa hivyo inasema nini? Ya kwamba wewe unayekosesha mtu ndiye Mungu anaona hata haufai kuishi. Haufai kuishi. Maana umemkosesha mmoja wa hao ambao Mungu anaowapenda. Hiyo verse nyingine, twende haraka. Na hiyo, sorry, turudi hapo kidogo, kuna neno Mungu anasaidia kunena, alafu nimalize hiyo chapter. Bwana asifiwe. Kukosesha. Kukosesha ni kama vile wewe dada unaweza ukavaa nguo na ukumbuki ya kwamba umeenda kwa church. Unavaa nguo inayokosesha mtu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Unajua sisi kawaida yetu, kawaida ya mwanadamu yeyote, hata si mwanaume tu, kawaida ya mwanadamu yeyote. Amen. Bwana asifiwe. Mungu alituamuru tuwe tunavaa nguo. Kawaida ya wanadamu wote. Na kuna zile sehemu zinafaa kufunikwa na nguo. Ha? Ukivaa nguo uache manyonyo nje. Ha? Unaacha manyonyo nje. Alafu mtu haifai, unamkosesha mtu. Ukilifanya jambo ambalo it is my prayer. Lolote unalolifanya, chunga, linda.